Show pamoja na PSSSF.
Karibu sana kwenye Hii Ndo PSSSF, na leo tupo na mkurugenzi mkuu CPA Hosea Kashimba akizungumza na waandishi wa habari jijini Dodoma. Miongoni mwa mengi, alizungumzia kiundani uwekezaji unaofanywa na PSSSF.
Lengo la uwekezaji ni kulinda thamani ya fedha tunayoikusanya kutoka kwa wanachama dhidi ya mfumuko wa bei, lakini pia kushuka kwa thamani ya fedha, kukuza hazina na kuongeza uwezo wa kulipa mafao pale yanapoiva, lakini pia kuwezesha mfuko kuwa na uendelevu, yani financial sustainability. Tunaangalia mambo gani katika uwekezaji? Tunaangalia usalama. Tunapoweka pako salama, tunapoweka patakuwa na faida, tunapoweka kuna ujazo wa fedha yani, lakini pia kuchangia kwenye kukuza uchumi na huduma za jamii kwa ujumla wake. Maeneo ya uwekezaji tuliyowekeza ni mengi kidogo, lakini kwa ujumla wake kabla sijayataja, hadi kufikia Juni 2022 tumewekeza uwekezaji wenye thamani ya trilioni 7.5, na maeneo tuliyowekeza, moja ni hati fungani za serikali ambayo inachukua sehemu kubwa zaidi. Katika kanuni za uwekezaji, hili ni eneo ambalo limepewa wigo mpana zaidi, tunaweza tukawekeza hata 100% ya fedha zetu. Tuna eneo la majengo ya biashara. Mtaona tuna majengo mengi, lakini nikija kuwapa takwimu, watu wengi wanafikiri tumewekeza fedha zote kwenye majengo. Majengo tulionayo ukijumlisha yote yaliyoko katika mikoa yote hayazidi 20% ya uwekezaji wetu. Uwekezaji katika viwanda na viwanda mbalimbali tumewekeza kwa mfumo wa kuweka hisa, lakini pia tuna hisa za makampuni mbalimbali. Kusema hisa za makampuni hapa ni moja nimeyataja. Kwa mfano tuna hisa katika mabenki. Wengi hawajui kwamba tuna mfuko wa PSSSF unamiliki kwa 52% benki ya Azania. Lakini pia tunamiliki 14% benki ya CRDB. Lakini pia tunamiliki na benki zingine kama Mwalimu Commercial Bank, tunamiliki kwenye na hisa kwenye makampuni mengine kama NMB na maeneo mengine. Tumeweka fedha kwenye kama amana za mabenki, hizi ni fixed deposit. Lakini pia tumeweka fedha kwenye mifuko ya uwekezaji wa pamoja kama vile UTT. Na hata UTT kule tunamiliki kwa asilimia nyingi, karibia 40. Uwekezaji huo uko katika maeneo mbalimbali niliyoyataja kwa kuzingatia mwongozo na uwekezaji unaotolewa na Benki Kuu ya Tanzania na sera ya uwekezaji ambayo tumejiwekea katika mfuko. Nimetaja maeneo hayo na mgawanyo wake, ukitaka kuyafahamu vizuri. Hati fungani za serikali tuna 60%. Uwekezaji wetu kwenye hiyo trilioni 7.5, 60% ziko kwenye hati fungani za serikali. Majengo ya biashara yaliyoko Dar es Salaam, Dodoma, Arusha, Mwanza, Mtwara tuna 16% tu, sio asilimia nyingi sana. Hisa za makampuni tuna 11% ambako nimetaja hapo mabenki na maeneo mengine. Tuna uwekezaji kwa karibu 4% kwenye taasisi ya nje ya nchi inaitwa PTA Reinsurance. Hii ni reinsurance company ya Comesa. Sisi pia tuliingia kule miaka mingi iliyopita na tuna 4% kule. Lakini pia tuna amana za mabenki ni 5%. Hizi ni fixed deposit kwenye mabenki ni 5%. Tuna mifuko ya uwekezaji wa pamoja 4%, lakini maeneo mengine ya uwekezaji ni 4% pia. Faida ya uwekezaji huu, kutokana na uwekezaji huu mfuko umepata faida na umeendelea kupata faida. Hii tunaita return on investment ni 8%. 8% hii ni juu ya mfumuko wa bei. Kwa hiyo utaona kwamba uwekezaji huu una tija. Na kwa mwaka unaishia Juni 22, mfuko umepata faida ya uwekezaji wa shilingi bilioni 581.72. Sio faida kidogo. Mchango wa uwekezaji katika mfuko katika uchumi wa nchi, uwekezaji wa mfuko katika uchumi wa nchi. Moja, mfuko wa PSSSF ni mdau mkubwa katika kuchangia maendeleo ya kiuchumi. Lakini la pili, mfuko umewekeza shilingi trilioni 4.5 katika hati fungani za serikali ambazo nimesema. Pamoja na kuleta faida na uwekezaji wa mfuko kupitia riba na uwekezaji huu unawezesha mfuko kutimiza majukumu yake ya msingi. Vile vile mfuko Umewekeza zaidi ya bilioni 500 katika soko la hisa la Dar es Salaam kupitia makampuni mbalimbali yaliyoorodheshwa, na uwekezaji huu mkubwa wa mfuko unasaidia kukuza soko la mitaji nchini na kuchochea uchumi na maendeleo ya mwananchi mmoja mmoja, hasa wale wanaojishughulisha na soko la hisa. Zaidi ya bilioni 400 zimewekezwa katika amana za muda mfupi, muda fixed deposit katika mabenki kama nilivyosema, nazo hizi zinapelekea kuchochea uchumi. Huko ndiko ambako tunaenda kukopa kwa mabenki. Ukienda kukopa kwa mabenki, wafanyakazi wa taasisi mbalimbali, mabenki hayana fedha, mabenki yanakusanya deposit kutoka kwa wadau mbalimbali. Kwa hiyo ukienda kukopa ujue kwamba PSSF ina mchango kwenye ukopaji unaofanyika nchini, na hivyo tuna mchango katika kuchochea uchumi wa nchi na uchumi wa mtu mmoja mmoja na maendeleo ya mtu mmoja mmoja. Aidha, mfuko pia ni mmoja wa waendelezaji wa miliki, yani real estate developers wakubwa nchini, na mfuko unamiliki majengo ya kupangisha kama nilivyosema. Majengo ya kupangisha yako ya aina mbili, kuna ya makazi na ya ofisi kama hili tulilopo. Katika makazi, nyumba zetu zote tulizonazo, occupancy rate, yani asilimia ya upangishaji ni asilimia 98. Kwa hiyo ni karibu asilimia 100 nyumba zetu zimejaa za makazi. Lakini kwenye majengo ya biashara mpaka sasa upangishaji wetu ni asilimia 72. Na wote tunajua hali iliyokuwa hapo katikati, COVID na nini, watu wengine walitoka. Lakini sasa tunaanza kuona dalili ya kwamba tutajaza mapema iwezekanavyo, kwa sababu Mheshimiwa Rais amewezesha kufungua nchi hii na uchumi na uwekezaji wanakuja kwa wingi. Tunaona mahitaji ya uwekezaji ni makubwa. Kwa hiyo tunaamini kwamba eneo hili pia litapanda kufikia kiwango kikubwa zaidi. Katika kuunga mkono sera za serikali za kukuza uchumi kupitia maendeleo ya viwanda, mfuko pia umewekeza katika miradi minne ya viwanda ambavyo ni wa kwanza ni ranchi ya mifugo na machinjio ya kisasa pale Nguru Hills Morogoro. Hapa tumeingia ubia na wenzetu, sisi kama mfuko tuna asilimia 39. Lakini pia na machinjio hii haya yanafanya kazi kwa sasa. Ukiweza kupata muda, pita pale, pata nyama nzuri. Kila hiyo unaweza usile nyama sehemu nyingine. Ng'ombe pale wananenepeshwa vizuri na wanakaa kwa muda wa miezi mitatu, anaingia na kilo 100, anachinjwa akiwa na kilo 290, 300. Kwa hiyo unaweza kaona hata nyama yake inakuwa imekuwa, yaani kwa sijui kama nyama nzuri ni lazima iwe na rangi kama ya pink pink hivi. Kwa hiyo ikiwa na rangi nyeusi nyeusi. Kiwanda cha pili ni kiwanda cha kusindika chai cha Mponde, nacho tuko na ubia na wenzetu wa WCF. Kiwanda hiki tunakifufua na tayari kimeanza uzalishaji katika kipindi cha majaribio. Kilikuwa kimekufa kwa muda mrefu na tunaamini kwamba pia kitasaidia walimaji wa chai walioko maeneo ya Lushoto, maeneo ya Bumbuli kuweza kupata soko la kuuza chai na chai yao na soko la uhakika, na tunaamini itasaidia kuchangia uchumi wa taifa. Kiwanda kingine ni kiwanda cha bidhaa za ngozi za Kilimanjaro, navyo mnaona product zake zipo, nacho kinaendelea kukamilishwa ili kuweza kutimiza majukumu yake vizuri. Na kiwanda kingine kidogo ni cha tangawizi pale Same. Uwekezaji huu wote mpaka sasa umetugharimu bilioni 130 na uko katika hatua mbalimbali za utekelezaji wake.
Kisha waandishi wa habari walipata fursa ya kuuliza maswali na mkurugenzi mkuu alitoa ufafanuzi.
Naitwa Magnus Mahenge na andikia Habari Leo. Mimi sitakuwa na mawili. Kuna swali moja tu. Ni nani anamwajibisha mwajiri wangu anapokuwa haleti michango kwako, na wakati unapofika wa kustaafu mimi naweza kuwa napata shida? Ni nani anamwajibisha? Na kama ni nyinyi mnamwajibisha, ni kwa kiasi gani hili mmelifanya? Asante.
Hivi karibuni Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan aliagiza wale watumishi walioondolewa kwenye payroll kwa ajili ya vyeti feki walipwe michango yao. Na zoezi hilo waliagiza lianze tarehe 1 mwezi huu. Sasa nataka kufahamu mpaka sasa hivi PSSF haba mmeshatumia kiasi gani na mmelipa watumishi wangapi, na kwa assessment yenu ya awali ni watumishi pengine wangapi ambao walikuwa kwenye PSSF ambao waliondoka kwa vyeti feki ambao mnatarajia kuwalipa na mtatumia kiasi gani kwa ujumla wake? Asante.
Ulitaja maeneo ambayo ni sehemu ya vyanzo vya mapato. Mfano ulitaja hati fungani, majengo ya biashara, viwanda, hisa pamoja na amana za kibenki. Lakini hapa karibuni ripoti ya kamati ya PAC ilionyesha Kwamba mnalipa fedha nyingi sana kuliko makusanyo. Sasa nini mkakati wenu wa kuwa na miradi ambayo itaweza kufanya kuongeza kipato, lakini pia nini mikakati mingine ambayo mnaweza mkaifanya na mkaacha kuwa tegemezi?
Asante sana. Nianze na swali la Bwana Mahenge wa Habari Leo. Nani anamwajibisha mwajiri asipoleta mchango? Sheria yetu iko wazi na sheria ya mifuko iko wazi. La kwanza, mwajiri asipoleta mchango, la kwanza ana adhabu kwa mujibu wa sheria ya kulipa penalty, kulipa tozo. Hiyo ni aina mojawapo ya kumwajibisha. Lakini la pili, mwajiri huyu anaweza kupelekwa mahakamani kuchukuliwa hatua za kisheria kwa kufanya kosa la kutokuleta mchango. Na aina hizi za hatua zimekuwa zikichukuliwa. Na pale ambapo mwajiri ni taasisi ambayo kwa mfano halmashauri, nazo kuna taratibu zake, taratibu za ndani za serikali za kufuatilia na kuhakikisha michango hii inarejeshwa, maana hawa ni watumishi wa serikali. Kwa hiyo ninaamini kwa hatua hizi ndizo ambazo zinatumika kuhakikisha mwajiri analipa. Na kuna wakati mahakama inatoa oda ya kukamata, ya kufanya hivi. Kwa hiyo hizo zote ni taratibu ambazo zinachukuliwa. Ni kweli kwamba mfanyakazi anaweza akaona kama vile anasumbuka, lakini pia tumeenda mbali kidogo kuomba pia vyama vya wafanyakazi, sehemu ya kazi iwe sehemu ya kujua kinachoendelea, ili kutoa taarifa mapema kwamba jamani, mwajiri wetu anatukata huko, lakini sijui kama tukiingia kwenye system hatuoni michango yetu ikiwa imefika. Inatusaidia sisi kama mifuko, sisi wa PSSF na wenzetu wa NSSF kuchukua hatua mapema kabla ya mwanachama huyu hajastaafu akapata usumbufu. Nadhani hizo ndio hatua ambazo tunazichukua. Swali la pili limetoka kwa, sikupata jina vizuri, mtu kutoka Daily News. Ameuliza swali la vyeti feki. Rais aliagiza walipe. Hakika hii ni huruma ya Mheshimiwa Rais, wote tumeisikia na alianza kuitoa toka Mei Mosi, na baadaye tukapata taarifa kutoka kwa mawaziri kwamba Mheshimiwa Rais ameruhusu hili lifanyike. Huu ni mchakato ulitakiwa uanze, umetakiwa uanze tarehe 1 Novemba. Sasa kwa hatua ya hizi, hii hatua ina ka process kidogo. Lazima mfanyakazi aende kwa mwajiri wake, mwajiri wake amjazishe fomu maalum, tunaita bond ya kujicommit juu ya kile atakacholipwa, halafu tuletewe sisi wa mifuko tuilipe. Kwa hiyo process hii ndio ina wiki moja tu toka ianze. Niseme tu kwamba bado ndio tumeanza kupokea chache sana, na tutatoa taarifa mapema iwezekanavyo tukishazipokea na kuzilipa. Lakini tumejipanga ndani ya mfuko kwamba hawa watu tumewapa kipaumbele. Na tumejipa muda mfupi sana, ndani ya siku 60 kama madai yote atakuwa amepokelewa atakuwa amelipa yote. Na kwetu sisi tunatarajia wanachama wa kulipwa kama 9,000 hivi, na tunatarajia kulipa kiasi kinacho takriban bilioni 20. Na tumejipanga kulipa hizi, na wanaotusikiliza wajue sisi tumejipanga, na sisi kwetu hawa tumewapa kipaumbele, na mara tu tutakapopokea madai yao yatalipwa mara moja. Nimeulizwa swali na Bwana Henry wa Azam, maeneo ya mapato tumeyazungumza kwenye kamati ya bunge, ilionekana tunalipa fedha nyingi kuliko makusanyo. Ni kweli. Moja ya jukumu letu ni kulipa mafao, na hii lazima tufahamu, na ni la kisheria. Kwa hiyo ilionekana huko nyuma tunapokea michango sio hailingani na mafao yanayolipwa, ndio. Lakini hali hiyo imeshaendelea kudhibitika. Sasa tunaendelea, gap ile inaendelea kupungua sana. Kwa baada ya muda sio mrefu michango inaweza ikawa inazidi mafao yanayolipwa, na tunaendelea kuishi kwa kanuni zile zile za pension, za mifuko ya pension, namna ya kupokea michango na kuwekeza na kuhakikisha tunapata fedha nzuri ya kulipa. Tunaendelea kuridhika na maeneo ambayo ya Benki Kuu imetoa kama maeneo ya uwekezaji. Tunaangalia wapi tuweke fedha nyingi tupate faida kubwa zaidi. Lakini pia hatuwezi kuweka fedha zote kwenye kapu moja. Kwa hiyo ndio maana utakuta kuna maeneo mengine yanalipa kidogo, lakini hatuwezi kuyaacha kwa sababu hatuwezi kuweka fedha zote kwenye kapu moja kwa mujibu wa taratibu za kiwekezaji. Mikakati tulionao ni hiyo, kuhakikisha tuna kila shilingi tulionayo inazaa.
Kwetu sisi fedha yote tulionayo hata iliyoko kwenye akaunti leo inazaa. Lengo lake nini? Lengo lake ni kuhakikisha kwamba mfuko huu unapata matokeo mazuri ya uwekezaji, unapata fedha nzuri ya kutokana na fedha tunayokusanya na kulipa kwa wakati mafao ya wastaafu.
Leo, kesho, pamoja na PSSSF.